Naitwa Defeva. Ndio.
Na ni muda gani na wewe umefahamiana na Betha mpaka leo?
Betha tumefahamiana naye zaidi ya miaka 20. Tumekuwa wote, ni rafiki yangu sana. Tumeshirikiana kwenye kila kitu, kwenye mazuri na kuna kwenye changamoto pia tumekuwa wote. Ndio.
Okay. Na wewe mtu akikwambia umzungumzie Betha, unawezaje ukamzungumzia Betha?
Betha ni msichana ambaye ni mtulivu, ni msichana ambaye anampenda Mungu, na ni msichana ambaye amelelewa kwenye familia bora ambayo imemlea katika misingi bora ya kumheshimu kila mtu regardless ile ni nani, anatokea wapi, mkubwa, mdogo. Lakini pia Betha ni mtu ambaye mwema, ambaye anatanguliza wengine. Yaani ni mtu ambaye anajitoa sana kwa wengine, ndio maana hata na sisi hatujawa wazito kwake. Yaani cha kwake ni cha kwetu. Hiko ndo ambacho tumejifunza kutoka kwa rafiki huyu. Biblia inasema yuko rafiki ambaye anaambatana na mtu kuliko ndugu. Na mtu kama Betha ni ndo mtu huyo ambaye Biblia imemwandika.
Wow.
Yes.
So pige makofi wazazi kwa kazi nzuri ya malezi. Bila shaka malezi ya wazazi ndio wanafanya haya yote yanakuwa hivyo. CPAT, unayasikia maneno hayo? Ehe, huyo ndio mke wako, inawezekana ulikuwa ufahamu vizuri, huyo ndio mkeo mtarajiwa. Na katika kipindi cha miaka 20 kuna kama ulivyosema, kuna furaha na changamoto za hapa na pale.
Ndiyo.
Kuna vicheko, kuna vioja kadhaa. Siku gani ambayo hutaisahau katika urafiki wenu?
Katika urafiki wetu, siku ambayo sitaisahau ilikuwa ni kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa. Nimetoka, niko ofisini siku hiyo, nilikuwa sina yani hafla yoyote kama watu wengine wanavyosherehekea. Lakini rafiki yangu huyu alionyesha upendo mkubwa. Akanifuata nilipo, alinipiga tu simu, "Uko wapi?" Nikamweleza, akawa ameniandalia hafla fupi. Hiyo nilishangaa kwa sababu yeye alikuwa yuko nchi nyingine na amenifuata mimi niko sehemu nyingine. Hiyo kwangu ilikuwa ni baraka sana.
Wow.
Iko siwezi nikasahau.
Ni binti mwenye upendo hakika.
Yaani ana upendo wa hali ya juu. Ndio.
Watakie heri basi marafiki zako.
Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema na amejipatia kibali mbele za Mungu. Kwa maneno hayo hayo nawatakia kibali kwenye kila unachokifanya. Umepata Betha, yani Betha ni kibali. Kwa kama shemeji yangu uko unatengeneza mamilioni sasa hivi tegemea matrilioni.
Amen. Amen.
Mungu akawajalie watoto wa kike na wa kiume.
Amen.
Mungu akawajalie afya na maisha marefu.
Amen.
Muishi katika njia ya Mungu. Katika kila hatua mtangulizeni Mungu.
Amen.
Hamna kitu ambacho kitawashinda kwenye dunia hii kama Mungu akiwa ni mbele yenu. Kwa ni hayo tu, nawapenda sana na Bwana Yesu awabariki.
Amina.
Amen.
Asante sana. Naomba mpatie rafiki mwingine wa mwisho.
MC Kato Kisha baby.